Yoyo bana, mambo vipi? Ni Mwanachuo TV. Si tuko Tabora, Sikonge kabisa huku katika kijiji cha Kikungu bana, anapatikana ule jamaa yetu fulani hivi ambaye hivi siku za karibuni ametrend sana mtandaoni, mimi ni Yanga, mimi ni Yanga.
Unakuta.
Tumekutana naye hapa Tabora, wilaya ya Sikonge, takribani kilomita karibuni 70 na kitu hadi kufika katika hichi kijiji. Bana, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Safi kabisa.
Freshi.
Unaitwa nani?
Naitwa Andrea Gusto bwana.
Andrea Augusto.
Eh bwana.
Hivi tupigie ile mimi ni Yanga.
Mimi ni Yanga.
Wewe ni nani?
Mimi ni Yanga.
Bana, tumemsikia. Hivi ile idea ilikuja vipi hadi ukarekodi kile clip kikawa faa kabisa?
Maana nilikuwa naulizwa maswali mengi sana. Nikasema mimi ni Yanga.
Oh. Kwa wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga.
Oh.
Kindakindaki bwana.
Unaipenda sana Yanga.
Yaani freshi.
Sasa hivi Yanga ipo katika michuano mbalimbali, unaiombea mafanikio?
Ndio naiambia mafanikio kama kawaida tu yani.
Oh. Sawa sawa. Hivi kutokana na ile clip ilivyo trend vile mitandaoni, watu wengi wamekufahamu, watu wengi wanakujua and some of the people hawajui kama unatokea huku. Umeshapata faida yoyote kutokana na ile trending ambayo ulipata mtandaoni, umaarufu ambao umeupata?
Bwana, kwa ukweli sijapata kitu chochote mpaka leo hii, sijapata kitu chochote.
Hujapata kitu chochote?
Bwana,
Yaani ule umaarufu uliopata mtandaoni hujapata hata senti 100.
hata ile senti 100 sijaipata bwana.
Ile clip mlikuwa mpo maeneo gani hadi ukashuti vile?
Misheni kabisa.
Misheni,
Yupo mmoja hivi anaitwa Asina Mwarabu.
Asina, Mwarabu ndo alikushuti. Oh, alivyokushuti alikwambia kwamba anakupost kwenye mitandao ya kijamii?
Hamna hajaniambia.
Akukwambia. Ila ulishangaa tu ameposti.
Nishangaa tu ameposti.
Ukapata umaarufu mkubwa sana.
Umaarufu mkubwa mkubwa sana.
Oh. Baada ya ile clip kutembea sana, alikufuata kukwambia kwamba bana, clip yako imetembea sana mitandaoni?
Niambia tu pale pale.
Alikwambia kama anaiposti. Oh, baada ya hapo ilivyokuwa trending mtandaoni, alikuja tena akafuata akamwambia bana, clip yako inatembea. Kwamba ile
Hamna bado hajaniambia kwa maelekezo hayo.
Oh. Na alikulipa au ulifanya tu for fun kwa ajili ya kufurahisha?
Yaani nilifanya tu kitu fulani ila hajanilipa, nilifanya kama bure tu yani.
Yaani kama bure. Na bana, nafikiri watu wanamwangalia sasa hivi. Jamaa huyu hapa clip yake imetembea sana mitandaoni, mimi ni Yanga, mimi ni Yanga. Tumekutana naye huku Tabora, Sikonge kabisa. Umbali wa takribani kilomita zaidi ya 70 kutoka Tabora mjini kuja hapa Sikonge katika hichi kijiji. Na imani kuna watu wananiangalia, kuna watu wananitazama, tunaweza tukamsaidia hapa ndugu yetu kwa chochote kile, lakini pia makampuni ambayo yanahitaji kufanya naye kazi kutokana na umaarufu aliopata, video zake kutembea sana mtandaoni, unaweza ukamtafuta, tutaweka hapo chini namba zake za simu na jinsi anavyopatikana ili iwe rahisi kufanya naye kazi, apate chochote kitu. Tumeona kwamba jamaa alimrekodi for fun, then baada ya kuwa trending sana mtandaoni hajapata faida yoyote, hata hajapata malipo yoyote yale ambayo yamemwezesha kuingiza kipato. Na tukizingatia kwa sasa hivi umaarufu mwingi mtandaoni, mastaa wengi wanatumia digital platform kuingiza pesa, kuingiza kipato. Una lolote la kuambia mashabiki wa Yanga?
Yaani nawaambia mashabiki wa Yanga wawe sio na wasiwasi.
Wasiwe na wasiwasi,
Mambo yako pale pale kama ya zamani tu, lakini yako pale pale mazuri.
mambo yako vizuri. Oh. Sasa Yanga tunachukua kombe msimu huu, tunachukua ile kombe,
Yani msimu huu tunachukua kombe Yanga kabisa yani.
tunachukua bila vipingamizi. Majirani zako Simba unawaambia nini?
Simba. Simba nawapa pole pia.
Unawapa pole. Wajipange.
Wajipange vizuri.
Sawa sawa. Bana, asante sana.
Bwana.
Asante kwa muda wako. Bana, hakikisha unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, IG, Instagram, kule TikTok, Facebook, Twitter kama mwanachuo_TV.